Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye yeye ni CEO wa Wasafi Classic Baby, lakini pia Wasafi Media, ambaye yeye ameweza kuzungumza ama ameweza kuandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram baada ya tamasha lake ambalo alikuwa alifanya pale nchini Kenya la Furaha City pale Nairobi nchini Kenya, ambapo kuweza kulifanya kutokana na vurugu ambazo ziliweza kutokea kati yake yeye pamoja na msanii Willy Paul, ambapo ili vurugu ambazo zileta sintofahamu mmoja kati ya wasanii kuweza kupanda kufanya show. Sasa ilikuwa ni Zuchu aweze kupanda kufanya show, lakini aliweza kuzuiliwa. Kilichodaiwa kwamba ni kuingiliana kati ya Zuchu pamoja na Willy Paul. Kwa hiyo ni kwamba ni waandaaji walikuwa wamechanganya muda wa kuingia Zuchu, lakini pia muda wa kuingia Willy Paul katika kufanya muziki, na kila mtu alipangiwa ndani ya muda ambao wanasema kwamba walikuwa ni muda mmoja ambao ilikuwa ni changamoto. Kila mtu anataka kupanda, lakini pia kila mtu anataka kuimba. Utakumbuka Paul ni wa nyumbani kabisa pale nchini Kenya, lakini pia Zuchu ni kutoka Tanzania, kwa maana ni mgeni. Kwa hiyo ikawa ni changamoto hapo na ile sintofahamu sana, na jambo ambalo lilipelekea Salama SK kuwafanya waimbaji wake wasiweze kuperform pale na wakarudi nyumbani Tanzania. Sasa walipokuwa wamerudi nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote aliweza kuandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, lakini pia Wakenya wengi sana waliweza kumvaa Diamond, lakini pia waliweza kumshambulia sana akiwemo Eric Omondi. Diamond Platnumz aliweza kumwandikia ujumbe Eric Omondi ya kwamba aliweza kumjibu ujumbe ufuatao, nikinukuu kile ambacho alikiandika, aliandika ya kwamba my brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuweka chuki na wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Uwe ni moja ya maono mazuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows. At the headliner siku zote ulipokelewa kwa upendo na ukuwahi kusikia stand up comedies wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa. Mara kampeni za We 175 Tanzania Comedians walijiassess wakaona nini wafanye ili na wao kufanikiwa, wakaweka bidii, wakaanzisha Cheka Tu, Watu Baki na platform mbalimbali za stand up comedy ambazo zikazalisha stand up comedy wengi, na leo hii na wananufaika na kazi zao. Juzi bin Tanzania na watu wakampokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali Afrika Mashariki. Ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead of kuwafunza wasanii kuwawekea chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Aliweza kuandika hivyo Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote baada ya kile kilicho kwamba wasanii kutoka Tanzania wanapendelewa sana akienda pale nchini Kenya, lakini baadhi ya watu pia wakawavaa wa Kenya kwamba wanafanya sio poa ama wanafanya kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu wasanii kutoka Tanzania ni watu ambao wanapambana sana, lakini pia nyimbo zao zimekuwa zikienda viral sana mpaka nchini Kenya, lakini wasanii wa Kenya wamesema kwamba imekuwa ni ngumu sana kwa nyimbo zao kutoka nchini Kenya kuja Tanzania. Ndicho ambacho kimeendelea kujiri, lakini pia ndilo sakata ambalo limeendelea kujiri kwamba wasanii kutoka Tanzania wanapendelewa sana, na wakasema kwamba kwenye hiyo show wasanii kutoka Tanzania ndio maana walikuwa wanapendelewa ili waweze kufanya show wao wa kwanza kuliko kuwajali na kuwathamini watu wa nyumbani ambao ni wa nchini Kenya, kwamba wangethamini kwanza wa nyumbani, kwamba wasanii kutoka Kenya wange perform kwanza, ndipo wangefuatia watu wa nje ambao ni kutoka Tanzania na maeneo mengine. Ndicho ambacho kilikuwa kimeweza kujiri, na Willy Paul alikuwa ametoka povu sana, lakini pia kama jinsi unavyofahamu nchini Kenya kwenye masuala ambalo linamvaa mtu wa Kenya, basi na wao pia wanakuwa wanaungana naye moja kwa moja sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanampambania mtu wao. Ndivyo ambavyo iliweza kujiri, lakini pia ndicho ambacho kiliweza kujiri pia kwa Watanzania ambao pia baadhi ya Tanzania pia wakawa wamesimama na Diamond, lakini pia na wengine pia ambao walikuwa wanasema wa Kenya, ikawa ni msuguano fulani hivi ambao kapelekea meneja Salama SK pia asitishe show hii ama asitishe kile ambacho kinapaswa kuendelea kufanyika pale, na hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri pale nchini Kenya. Wewe unaonaje? Ni kutoka Tanzania wanapendelewa pale nchini Kenya, ama unaona kabisa kwa nje ya mipaka ya Tanzania wanapendelewa, hususan Simba la Masimba Dangote, namna ambavyo ameendelea kufanya kazi, lakini pia namna ambavyo ameendelea kufanya vitu vyake vimekuwa vikienda viral sana. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.